Kutoka studio zetu Nairobi, Kenya, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC yaliyomo. Tunaangazia jinsi uongezaji thamani bidhaa za kilimo unavyoweza kustawisha uchumi. Baadaye, zidisha manufaa ya biashara yako kwa umma au potelee mbali. Tunachanganua mbona Uganda imekaza mshipi kwa uwekezaji wa kigeni. Kisha Rais wa Sudan Omar al-Bashir awafokea wachochezi wa maandamano. Je, ni kina nani, nani kwa nini? Assalamu alaikum, natumai ubuheri wa afya. Karibu katika Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Hiki ni kipindi kinachoangazia taarifa za biashara zinazokuhusu. Tunakupa maelezo, uchambuzi wa kina pamoja na maoni yako. Langu jina ni Lynace Mwashighadi. Tuangazie kilimo biashara. Kati ya changamoto kubwa inayowakumba wakulima barani Afrika ni jinsi wanavyoweza kufanya kilimo kuwa na tija. Wakulima wengi barani Afrika hawafanyi ukulima kama shughuli ya biashara. Hii ni kwa mujibu wa Benki ya Dunia. Afrika kwa sasa ina zaidi ya asilimia 50 ya sehemu ambazo hazijatumika duniani, yani sehemu kama vile vipande vya ardhi. Miaka 10 iliyopita ekari milioni 200 ya ardhi ambayo haikuwa ikitumika. Kilimo kimebadilika na sharti tuhakikishe kwamba kuna thamani ya mazao yanayopatikana. Mfano, kama unazalisha basi ngano, uhakikishe unaweza kutengeneza unga wake pia. Kama wewe ni mfugaji wa ng'ombe, hakikisha pia unaweza kubadilisha maziwa kuwa jibini. Hiki ndicho tunachoita kuongeza thamani. Nikupe mfano wa kampuni ya Starbucks Coffee, wazalishaji wakubwa wa kahawa duniani. Hawa hupata nyingi ya kahawa ghafi kutoka bara Afrika, hasa Uhabeshi. Sasa wakati wakulima Uhabeshi wanapopata senti mpaka 70 ya kilo ya kahawa ghafi, Starbucks nayo huuza nusu ya kilo ya kahawa hiyo hiyo ambayo ishachakatwa kwa dola 23. Ukiendelea kutafakari hayo, tuelekee Rwanda. Kutana na Diego Twahira ambaye hapo awali alikuwa anajihusisha na biashara ya muziki, lakini sasa amebadilisha hilo na kuwa mkulima wa pilipili. Aidha, Diego huongeza bidhaa hiyo thamani na kuiuza ng'ambo. Sasa tazama.
Tulipata mkataba kwa kuhudhuria maonyesho tofauti tofauti. Mkataba huo ulikuwa wa kusafirisha pilipili katika soko la Uingereza. Hatukuweza kupata faida nzuri kama tulivyotarajia kwa sababu mbegu tulizokuwa nazo hazikuwa zimeidhinishwa. Lakini baadaye kupitia maonyesho ya kimataifa tulipata wateja wazuri ambao walifahamu sehemu ya kupata mbegu nzuri na tukaanza kupeleka bidhaa zetu wenyewe. Tuna bahati kwa sababu bidhaa yetu ya kwanza imesifiwa sana.
Feedback, yeah, maybe
Kwa wastani tunaweza vuna tani 5 za pilipili kavu kwa hekta moja.
a hectare,
Miezi 6 tunaweza vuna tani 200 ambayo ni dola 200,000.
200,000.
Wow.
Hii ina maana unapata zaidi ya dola 200,000 kwa kuuza bidhaa zako nje ya nchi.
Yeah, but
Naam, hatuna tu hekta 40 ya ardhi, tunanunua pilipili pia kutoka kwa wakulima wengine 1,000 na baadhi ya pilipili hizo zinasaidia kutengeneza bidhaa kama vile mafuta ya pilipili, sosi na nyingine tunauza nje kama malighafi. Hiyo dola 200,000 ni kutoka kwa malighafi pekee.
raw material only.
How much?
Kwa mwaka mzima unapata faida ya pesa ngapi?
And yeah,
Kwa mwaka, kama mambo yataenda vizuri, nitapata takriban dola milioni 1. Kulingana na mkataba tulionayo, tunaweza pata faida zaidi ya hiyo.
can have more than that.
Pesa nzuri sana, ina maana naweza kuchukua kidogo. Nimezungumza na OJ, mkurugenzi mkuu wa shirika la Fresh Produce Consortium. Nilianza kwa kumuuliza jinsi wafanyabiashara au wakulima wanavyoweza kuongeza bidhaa zao ziwe na thamani, na haya ndiyo iliyokuwa nayo ya kusema.
Manufaa ni mengi. Manufaa kama vile kuongeza soko, tunaweza uza mbali, tunaweza uza kwenye nchi tofauti tofauti, kwa sababu tutakuwa tumeboresha manufaa na thamani tutakuwa tumeiongeza. Na pia ukiongeza thamani unaweza tumia hizo bidhaa kwa njia tofauti tofauti. Yeah, kwa hivyo ni vyema kwamba tunaweza ongeza hivyo na pia tunapunguza Hasara ambayo inatokana na kuuza bidhaa hivi hivi tu. Yeah.
Mbona Waafrika sisi hatuna uzoefu wa kuongezea thamani kwa bidhaa? Unapata kwamba watu kutoka mataifa ama bara zingine ndio wanaiga sana masuala.
Nafikiria ni jinsi tumelelewa. Tulikuwa tunazoea kwenda shambani, tunavuna, tunaleta, tunakula. Hali ya kufanya kuuza kutoka sehemu moja hadi nyingine haikuwa ni ndani yetu kwa Afrika. Kwa hivyo kama Afrika nafikiri hapo tumelegea kidogo. Na vile nimesema sasa pia kuna kizazi kimeongezeka na pia sehemu ya shamba ambayo tuko nayo imekuwa ndogo na pia mahitaji ya bidhaa imekuwa tofauti na ni kubwa. Kwa hivyo hiyo ni lazima itupe changamoto pia sisi tukainuke na tukaweze kaenda mbele, tuweze kukutana na wengine duniani ili bidhaa vyetu ambazo zimekuwa zikiuzwa kwa bei ya hasara hasara, basi sasa tuweze kupata manufaa mema. Yeah.
Tubadilishe vipi tabia hiyo, mienendo hiyo?
Itaanza na vijana kwa sababu vijana sasa wamezoea teknolojia na pia hawajazoea sana kulima na kuchafuka, na ukiongeza bidhaa unaweza kuzipack katika size tofauti tofauti, na vijana ni lazima basi wajibike, watoke nje, na katika ile hali ya teknolojia wanawasiliana na wenzao duniani, na hii itatupatia muda mzuri ili tuweze kuangalia, na sana sana vijana ni vyema waje pamoja, kwa sababu kuna ajira itapatikana hapo. Wanaweza kufanya packaging, wanaweza tengeneza label, wanaweza tengeneza jinsi ya kuweza kufanya online marketing ambayo ni kitu ambacho kinafanyika vyema sana na vijana na sio kwa wazee.
Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia baadaye. Tunachanganua mbona Uganda imekaza mshipi wa uwekezaji wa kigeni na kukataa makampuni kujisajili katika soko la hisa. Na sasa tupie jicho taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo Rais wa Sudan Omar al-Bashir amekashifu vikali kile anachotaja kama habari za uchochezi kuhusu yanayojiri nchini humo, hasa kutokana na semi kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Bashir aliye nchini Misri anadai kuwa kuna shinikizo la kuifanya umma kuiga mtindo wa Uarabuni almaarufu Arab Spring. Baraza la Jumuiya ya Afrika Mashariki linapania kurejelea mfumo wa sheria kuelekea uuzaji wa kahawa, chai na bidhaa za maua na matunda katika soko la bara Ulaya. Mageuzi haya yatatekelezwa kati ya mwezi Machi na Juni mwakani, na mataifa ya Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda na Burundi yatahusika. Serikali ya Uhabeshi imeipeleka kampuni yenye asili ya Uholanzi Health and Performance Food International kwenye mahakama ya kimataifa ya kutatua mizozo ili kutatua utata wa haki miliki ya nafaka ya TEF yenye kuandaa mkate aina ya injera. Kampuni hiyo imekuwa ikitumia haki miliki hiyo Austria, Ubelgiji, Uingereza, Italia na Uholanzi. Kando na hayo, baadhi ya serikali barani Afrika zinashiriki kanuni zinazolenga kulinda au kukinga uchumi wake dhidi ya ushindani kutoka nje. Wiki iliyopita, Rais wa Uganda Yoweri Museveni alipiga marufuku shughuli za makampuni za kubashiri kutoka ng'ambo kufanya kazi nchini humo, akidai zinapata fedha kutoka kwa Waganda na kuzisafirisha hadi ughaibuni. Kupitia mtandao wa Twitter, rais huyo alisimamisha kusajiliwa kwa makampuni mapya ya kubashiri yanayomilikiwa kikamilifu na raia wa kigeni na pia utoaji wa leseni mpya za makampuni kama hayo ambayo yamekuwepo. Tuangazie mataifa mengine. Mwaka 2017 Tanzania iliamrisha makampuni ya mawasiliano kusajili katika soko la hisa kwa kuuza asilimia 25 ya hisa zote ili kunufaisha umma. Mwaka uliotangulia, Kenya nayo ilipitisha sheria ikiitaka makampuni yote yanayomilikiwa na raia wa kigeni kutoa asilimia 30 ya hisa zake ili zimilikiwe na Wakenya. Kwingineko barani, Sierra Leone imeweka sera ya kuwa asilimia 20 ya hisa zote za makampuni ya kigeni yaliyosajiliwa nchini humo yamilikiwe na raia wake. Tunajumuika naye mwandishi wa BBC Zawadi Mudibo atupe tathmini kuhusiana na swala hilo. Kaka, kwema?
Salama, vipi?
Shughuli hii, mchakato huu mzima wa baadhi ya serikali barani kuhakikisha kwamba watu wanasajiliwa katika soko la hisa kwa kampuni za kigeni itasaidia raia wa kawaida?
Tumeona kwamba hii ni kauli ambayo imeweza Kutetewa sana hata na mataifa ya ughaibuni. Unakumbuka Rais Trump alipoingia madarakani alisema America First, na ikaleta utata baina ya Marekani na China, na tumeona hata nchini Kenya kwa mfano mwaka 2016 serikali iliweza kupitisha sheria ambayo inahitaji ya kwamba kila anayewekeza nchini aweze kupeana 30% ya umiliki wa kampuni kwa Mkenya au Wakenya halisi. Kwa hivyo sababu mbili. Ya kwanza, inasaidia katika kuwafanya wananchi wa taifa husika kuweza kuimarika kiuchumi na hivyo kulipa kodi na taifa hilo kupata mapato zaidi ikilinganishwa na jinsi ilivyokuwa hali hapo awali. Lakini pia kwa upande ule mwingine ni kama msumeno unaokata kuwili, kwa sababu kuna kile kitu kinaitwa foreign direct investment, yani uwekezaji wa moja kwa moja kutoka ng'ambo inapungua. Kwa nini? Kwa sababu kuna lile hitaji ya kwamba lazima uhusishe wananchi wa taifa lile.
Sasa sera kama hizi watu husema zimepitwa na wakati, labda kwa wale ambao wanawekeza zitaathiri.
Sidhani kama zimepitwa na wakati. Katika mtazamo wangu, ukiangalia hata mataifa ambayo yanatekeleza sheria kama hizi, yanatekeleza kutokana na hitaji ya kuweza kukuza uchumi wa taifa husika. Kwa kuwa unaporuhusu kampuni kutoka nje kuja katika taifa lako na kufanya kazi na kumiliki kampuni hiyo 100% kwa 100, basi inakuwa ni kwamba faida na mapato mengine yote yanapelekwa katika nchi ambayo inamiliki kampuni hiyo na wala si taifa lile ambalo unafanya kazi.
Shukran kaka.
Shukrani.
Na iwapo ilikupita kwenye Mwananchi, bodi ya michezo na kubahatisha imezuia kwa muda upeperushaji wa matangazo ya michezo ya kubahatisha kupitia redio na televisheni kwa madai kuwa yamekithiri kiasi cha kuharibu taswira ya mchezo huo. Na kulingana na Swahili Times, tani 1000 za korosho kutoka kwa wakulima wa vyama vya misingi vya Masasi na Nyumba mkoani Mtwara zimekataliwa kupokewa kwenye ghala kubwa la Buko kwa madai kwamba zimekosa ubora. Korosho hizo zimetakiwa kumwagwa chini, zichambuliwe tena na kupangwa kwa madara stahiki ndipo zipelekwe Buko. Na hatimaye ni wakati huo tena, All African iripoti kuwa majaribio ya kipindi cha Big Brother Nigeria yameanza. Mtu yeyote aliye na umri wa miaka 21 na pasipoti za kimataifa za halali aweze kujaribu bahati yake. Hii ni Mitikasi Leo inakomea hapo. Mie ni Lynace Mwashighadi, kesho ni siku.